Tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya sura ile ya 53 mstari wa kwanza mpaka ule wa saba. Isaya 53 mstari wa kwanza mpaka wa saba. Na tunajifunza kwa habari ya kutambua thamani ya wokovu, tukijua kwamba wokovu tulionao au wokovu tulioupata ni wokovu wa thamani kubwa ambao tumeupata kupitia Yesu Kristo. Anasema hapa katika mstari wa kwanza, anasema ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Kikumbuka kwamba wakati Yesu alipokuja mara ya kwanza kulikuwa na watu wachache waliokuwa wanamwamini, ambao walikuwa waamini wa kweli miongoni mwa Wayahudi wengi. Kati ya wale Wayahudi wengi waliomwamini Yesu walikuwa wachache. Watu wengi walichagua kutomwamini na hivyo walishindwa kupokea wokovu wa Bwana ambao ameuleta kwao. Na mstari wa pili anasema kama mzizi katika nchi kavu. Alikuwa kama mzizi katika nchi kavu. Biblia inatuonyesha kwamba Yesu alikuja duniani katika wakati ambao kulikuwa na ukame mkubwa wa kiroho. Ndio maana Yohana Mbatizaji alitangulia kuwaandaa watu na kuwaamsha kuwa muda mfupi kabla Yesu hajaanza huduma yake. Ile hali ya ukame ilisababisha Yohana Mbatizaji atangulie kufanya maandalizi kabla Yesu hajaanza huduma yake ya hadharani kwa muda mfupi uliokuja. Lakini Biblia inaendelea kusema tumtazamapo au tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Kwa nini Biblia inasema hivi? Ni kwa sababu Yesu hakuwa na fahari ya kidunia wala hakutaka ufahari ya kidunia. Wala Yesu hakuwa na mvuto wa kimwili kutokana na mateso aliyoyapitia au kutokana na mateso aliyoyapata. Jambo la muhimu tunaloliona hapa ni kwamba Yesu siku zote alijali au anajali tabia ya mtu, au anaangalia tabia ya mtu, anaangalia na kujali utakatifu, anaangalia na kujali utii kwa mtu. Ndio maana anasema kwamba tumuonapo yeye hana uzuri hata tumtamani. Na anaendelea kusema alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko. Alidharauliwa, alikuja kama Mwokozi, lakini bado alidharauliwa, hakupata nafasi ya kukubaliwa. Ni wachache tu walimkubali na kumwamini, lakini walio wengi walimchukia, walio wengi walimkataa na hatimaye wakamsulubisha msalabani. Na tunaona utume wa Yesu ulihusisha maumivu makali. Utume wa Yesu ulihusisha maumivu makali, ulihusisha kuteseka, kukatishwa tamaa, huzuni kwa sababu ya dhambi za mwanadamu. Kwa hiyo tunamuona Yesu ambaye yeye amekuja kuchukua masikitiko yetu, yeye ambaye amejitwika huzuni zetu aliposulubiwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Amechukua adhabu ambayo sisi tulistahili. Amechukua adhabu ambayo mimi na wewe tulistahili, adhabu ya dhambi. Lakini tunaendelea kuambiwa kwamba huyu Yesu alijeruhiwa kwa ajili ya makosa yetu. Yote ambayo Yesu alifanyiwa, yote ambayo Yesu aliyapitia ni kwa sababu ya makosa yetu. Biblia inasema alichubuliwa kwa maovu yetu na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yote aliyopitia Yesu ni kwa sababu ya maovu yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Pamoja na kwamba alichubuliwa, pamoja na kwamba alijeruhiwa, pamoja na kwamba adhabu yetu ilikuwa juu yake, lakini lengo ni mwanadamu apate kupona, mwanadamu apate uponyaji wa kiroho, mwanadamu apate uponyaji wa kimwili. Ndio maana anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini katika mstari wa 6 anaendelea kusema sisi sote kama kondoo tumepotea. Sisi sote kama kondoo tumepotea. Kila mmoja amegeukia njia yake mwenyewe, ndivyo Biblia inavyosema. Tukiangalia hapa tunaona kwamba kila mtu kwa wakati mmoja au mwingine ameona ni bora kufuata njia yake mwenyewe kuliko kufuata amri za haki za Mungu. Kila mtu kwa wakati mmoja au kwa wakati tofauti Kuna watu ambao wameamua kuacha kuifuata njia ya haki ya Mungu na kufuata njia zao wenyewe. Tukiangalia hata kanisa letu au katika makanisa yetu au hata kanisa la Mungu, tunaona kwamba adui ameingia katika mioyo ya watu na kupiga upofu watu na kuharibu maisha ya watu na kuwafanya watu wajisahau na kuwafanya watu wamsahau Mungu na kujiingiza na kujichanganya katika dunia, na hatimaye watu wakajikuta wanafanya isivyompendeza Mungu, wakajikuta wanafanya uovu, wakajikuta wanafanya dhambi. Lakini leo ninakuletea habari njema ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alijeruhiwa kwa ajili yako. Yesu alichubuliwa kwa ajili yako. Yesu alipata adhabu, alipata shida na mateso mengi kwa ajili yako. Ndio maana hapa anasema sisi sote kama kondoo tumepotea. Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba hata katika kanisa la watu wanaosema kwamba tumeokoka, kuna vitu kama hivi vipo. Watu wamegeuza wokovu kuwa kama dini, au watu wamegeuza kanisa la kiroho kuwa kama dini. Mungu. Watu wa Mungu wamejichanganya na kufanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Katika ndimi zao, katika vinywa vyao wanakiri kwamba wanamjua Mungu. Katika maisha yao wanasema kwamba wanamjua Mungu, lakini ukiangalia mwenendo wa maisha yao ndivyo sivyo. Mungu atusaidie kanisa la Mungu. Mungu atuponye kanisa la Mungu, ili tuepukane na maisha ya michanganyo, ili tuepukane na maisha ya dhambi. Epuka maisha ya kujichanganya. Kama umeamua kuokoka kweli, simama sawasawa na Mungu. Kama umeamua kwenda mbinguni, simama sawasawa na Mungu. Acha kujichanganya, acha kufanya dhambi, acha kufanya mambo yasiyompendeza Mungu. Neno la Mungu leo linatukumbusha kwamba Yesu alikuja ili atuokoe na hayo yote. Yesu alikuja ili atuponye na hayo yote. Unaweza ukafanya dhambi kwa siri, ukafikiri kwamba Mungu hakuoni, lakini Mungu anakuona. Ni kweli mchungaji hatakuona kwa sababu umejificha sirini. Ni kweli wazee wa kanisa hawatakuona kwa sababu umejificha sirini. Ni kweli wenzako hawatakuona kwa sababu umejificha sirini. Lakini Mungu aliye mbinguni, aliyemtuma Yesu amwage damu yake, yeye anakuona. Biblia inasema jicho lake liko kila mahali, likimtazama mbaya na mwema. Kwa hiyo Mungu anakuona kwa yale ambayo umekuwa ukifanya kinyume. Mimi sijui kama nasema na mtu au vipi. Kama umekuwa ukifanya kinyume na Mungu anavyotaka, tambua kwamba Mungu anakuona. Lakini iko nafasi ya kutengeneza. Iko nafasi ya kutengeneza. Iko nafasi ya kutengeneza kwa sababu Mungu alimtuma Yesu ili aje. Na mateso ambayo Yesu aliyapata ilikuwa ni kwa ajili yako wewe. Na dini tuliachana nazo kwa sababu haikutusaidia. Ndio maana Yesu akatuchomoa kule. Tuliachana nazo kwa sababu mapokeo yake hayakutusaidia. Ndio maana Yesu alitutoa kule. Biblia inaendelea kusema kwamba Yesu alionewa lakini alinyenyekea. Kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, alistahimili mateso kwa ajili yetu. Biblia inasema alipoonewa hakufunua kinywa chake. Alionewa lakini alinyenyekea. Alinyenyekea kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni. Tunajua Yesu mateso aliyoyapata. Biblia inaeleza katika Injili ya kwamba Yesu alipigwa mijeredi, Yesu alipigwa misumari, Yesu alivikwa taji ya miiba kichwani, na alipopigwa tunaambiwa kwamba watu wale walikwenda wakampiga na mwanzi kichwani. Kumbuka kwamba kichwa chake kilikuwa kimevikwa miiba, na ile miiba ilitoboa kichwa chake na damu ilimwagika kwa ajili ya ukombozi wako, ili mimi na wewe tuweze kuwekwa huru. Kwa hiyo tunaona kwamba mateso ya Yesu au kifo cha Yesu ni cha thamani sana katika maisha yako wewe ambaye unasema umeokoka. Simama na Mungu katika maisha yako. Simama vizuri na Mungu katika maisha yako. Yesu ametangulia ili atufundishe sisi, maana Biblia inasema Kristo ametuachia kielelezo ili sisi tufuate nyayo zake. Na Biblia hapa imesema alionewa lakini alinyenyekea. Anasema kwamba hakufunua kinywa chake. Sasa sijui mwenzangu, unapoonewa wewe unafanya nini? Unapogundua kabisa hapa ninaonewa, unafanya nini au unasema nini?
Unaposemwa vibaya unafanya nini? Au unasema kitu gani? Au unanyamaza kimya? Kuna wakati unaweza ukabezwa kwa jambo ambalo ni la kweli, lakini ukabezwa. Unafanya nini na unasema nini? Kuna wakati unaweza ukasingiziwa, unafanya nini? Kuna wakati unaweza ukazushiwa tu, unafanya nini? Kuna wakati unaweza ukadhalilishwa, unafanya nini? Tumemwona Yesu hapa alisingiziwa. Tumemwona Yesu alikataliwa, walimbeza kwamba hafai. Tulimwona Yesu anadhalilishwa, lakini Biblia inasema hakufunua kinywa chake. Alikuwa kama mwanakondoo ambaye anapelekwa machinjoni. Alikuwa kama mwanakondoo anayetulia kimya kwa wale wanaokata manyoya yake. Mungu atusaidie, kanisa la Mungu. Mungu atusaidie tuishi maisha yanayofaa mbele za Mungu. Mungu atusaidie tuepukane na uovu. Mungu atusaidie kanisa tuepukane na michanganyo. Achana na michanganyo. Sasa jihoji na kujitafakari mwenyewe, kwa sababu maisha yako unayajua. Nimesema pale Yesu yeye alichokuwa akiangalia ni tabia. Hakuangalia ufahari. Hakuangalia uzuri wa umbo lake wala mwili wake. Na ukizingatia katika mapigo yake Yesu aliharibiwa vibaya. Biblia inasema tumuonapo hata hana uzuri hata tumtamani. Aliharibiwa vibaya. Lakini ambacho yeye alikuwa anaangalia ni tabia ya mtu. Ambacho anakiangalia mpaka sasa ni utakatifu wa mtu. Anachokiangalia mpaka sasa ni utii wa mtu. Sasa maisha yako wewe unayajua mwenyewe. Ni vipi unaenenda? Ni namna gani unaenenda na Mungu wako? Ni namna gani umesimama na Mungu wako? Ni kwa namna gani unamuishia Mungu? Ni kwa namna gani unamkiri Yesu? Je, vile unavyokiri katika kinywa chako ndivyo maisha yako yalivyo? Mbona watu wengine wanakunyoshea kidole kwamba huyu naye ameokoka, kwamba huyu naye anasali pale, kwamba huyu naye anasema ni mlokole? Maisha yako wakati mwingine yamekuwa na kiulizo. Watu wamekuwa wakijiuliza. Maisha yako wakati mwingine yamekuwa hayaeleweki. Sijui kama nasema na mtu. Yesu yupo akusaidie leo. Yawezekana kuna wakati unatamani ufanye vizuri, unajikuta tayari umefanya vibaya. Mungu atusaidie ili tunyamaze kimya, ili tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu, ili tuishi maisha matakatifu, ili tuishi maisha yenye utii ya kumcha Mungu yanayompendeza Mungu, kwa sababu thamani ya wokovu aliyotupa Yesu ni kubwa mno, ni kubwa mno. Soma Wakolosai 2 mstari wa 14. Kolosai 2 mstari wa 14 na 15. Biblia inasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki. Wakati Yesu anapitia yale mateso, wakati Yesu akiwa msalabani, Biblia inasema alifuta ile hati ya kutushtaki iliyokuwa na hukumu zake, ambayo ilikuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena. Na anasema alipozivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akazishangilia katika ule msalaba, kwa sababu alijua tayari amenyang'anya mamlaka ya shetani. Hati ya mashtaka ambayo yalikuwa yakitukabili pamoja na zile amri zake, Yesu aliiondoa isiwepo tena, akaipigilia msalabani kwa kuzivua zile enzi, akafanya kiwe kitu cha fedheha hadharani, na kwa ujasiri Yesu alishangilia katika msalaba, kwa sababu kazi ya shetani ilikuwa imeshindwa. Mahali pengine tunasoma, tunamwona Yesu anampiga makofi. Kumbuka kwamba yeye ni Mungu na alikuwa na uwezo wa kufanya jambo lolote kwa sababu ni Mungu, na kwa sababu alikuwa na mamlaka angeweza kufanya chochote, lakini Yesu alimpiga kofi. Biblia inasema alinyamaza kimya. Wewe unaweza kuvumilia kwa kuonewa, pigwa kofi? Alinyamaza kimya, ndivyo Biblia inavyosema. Walimtemea mate. Ndio maana nimesema alipata fedheha nyingi, alidhalilishwa, lakini alinyamaza kimya, akavumilia ili mimi na wewe tupate ukombozi wa kweli. Na damu yake ilipomwagika ndipo dhambi zetu sisi zilipooshwa. Soma Ibrania 2.
Ibrania 2 mstari wa 3. Ibrania 2 mstari wa 3, Biblia inasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu kwa wale waliosikia. Yaani Bwana mwenyewe aliutangaza wokovu na wale waliosikia walituthibitishia kwamba ni kweli. Sasa Biblia inasema kwamba sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapona vipi? Tukikumbuka kwamba Yesu aliteswa kama nilivyosema. Najua unajua habari za Yesu, unajua mateso ya Yesu, kwamba alipitia dhiki, alipitia adha, alipitia uchungu mwingi. Tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao Yesu ameuleta kwetu, tutapataje kupona? Tunapojichanganya na kufanya yale mambo yasiyompendeza Mungu, utapona vipi? Unapofanya uovu utapona vipi usipojali wokovu mkuu namna hii? Utapata hasara ya nafsi yako na maisha yako. Mungu atusaidie katika maisha tunayoishi. Hakikisha kwamba unasimama vizuri na Mungu katika maisha unayoendelea kuishi na kukiri kwamba Yesu ni Bwana amekuokoa. Hakikisha unasimama vizuri na Mungu. Fuata kielelezo cha Yesu. Unapoonewa nyamaza kimya, unapotukanwa nyamaza kimya, unapofanyiwa jeuri nyamaza kimya, unapodhalilishwa nyamaza kimya, unapofanyiwa jambo lolote baya nyamaza kimya, kulinda wokovu wako. Sasa mara nyingi watu wamekuwa wakisema sema maneno mengi yanakupelekea kwenye uovu. Maneno mengi yanaharibu moyo wako na kuchafua. Mungu akusaidie. Hujachelewa bado. Iko nafasi leo ya kutengeneza. Iko nafasi leo ya kutengeneza. Iko nafasi leo ya kutengeneza. Usiwe na maisha ya michanganyo. Usicheze na dhambi. Usiizoee dhambi. Usizoelee wokovu na kuufanya kitu cha kawaida. Kama utakuwa unazingatia maneno haya ya Mungu yaliyoandikwa katika Biblia, utagundua kwamba wokovu sio wa kuuzoea, wala Mungu sio wa kumzoea. Mungu ni mtakatifu, na anasema mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sasa watu wengi wamepoteza utakatifu. Watu wengi wamepoteza nafasi ya utakatifu, wamepoteza nafasi ya neema ya Mungu ambayo Mungu amewapa. Ndio maana nimesema mambo haya yameingia katika kanisa. Wakati mwingine watu sasa wamefanya kama vile ni dini. Unajiona kwamba unaabudu katika kanisa la Kipentekoste, lakini unaoyafanya wakati mwingine hayafanani. Unaoyafanya wakati mwingine hata watu wa dini wamekuzidi. Mungu akuponye. Mungu aponye kanisa lake. Mungu asaidie kanisa lake likae katika mstari. Angalia usije ukawa unasindikiza wenzako. Angalia usije ukawa unapoteza muda wako. Hakikisha kwamba unasimama vizuri na Mungu na kuishi maisha matakatifu na kukubali wokovu ambao Yesu ameuleta kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu bado ni mwaminifu. Mungu bado ni mwaminifu. Unaweza ukanishangaa leo. Unaweza ukasema huyu naye anatuhubiria, kwani sisi hatujaokoka? Mbona ujumbe huu unatakiwa wahubiriwe watu ambao hawajaokoka? Ujumbe huu leo ni kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Ujumbe huu leo ni kwa ajili ya kanisa. Ujumbe huu leo ni kwa ajili ya kanisa. Jinsi ambavyo Mungu amenisukuma kusema ujumbe huu ni kwa jinsi ya ajabu ambayo sijawahi kuiona. Nilitafuta namna fulani ya kupiga chenga, lakini alinirudisha kwamba lazima ukaseme. Kwa nini? Sijui. Sasa kama kuna mtu Mungu anashughulika naye, ni nafasi yako ya kutengeneza. Kama kuna mtu Mungu anasema naye, ni nafasi yako ya kutengeneza leo. Kama kuna mtu Mungu anashughulika kwa ajili ya maisha yake, leo ndio siku yako. Usizoelee dhambi. Usizoelee dhambi kwa sababu bado unamsulubisha Yesu. Yesu alipata mateso mengi. Yesu alipata dhihaka. Yesu alipata tabu ili wewe uweze kuwa salama. Badilika leo sasa. Badilisha mwelekeo wako, badilisha mwenendo wako, badilisha maisha yako. Usizoelee dhambi, ni hatari kwako. Ni hatari katika maisha yako kuzoelea dhambi. Ni hatari katika Maisha yako kutokuwa na hofu ya Mungu. Kwa nini watu wanafanya dhambi kwa kificho, kwa siri? Kwa sababu hofu ya Mungu haiko kwao. Hofu ya Mungu ikiondoka ndani yako, ndio maana unafanya lolote unalolitaka lisilompendeza Mungu. Sasa nikwambie, mahali hapa sio mahali pa namna hiyo. Kanisa hili sio kanisa la namna hiyo. Mungu hataki watu wanaojichanganya. Mungu hataki watu wanaojichanganya na kufanya dhambi. Mungu hataki uovu ndani ya kanisa lake. Wakati mwingine dhambi inasababisha hata tusimuone Mungu. Wakati mwingine dhambi inasababisha tusione uwepo wa Mungu, tusione nguvu za Mungu. Wewe unaweza kufikiri kwamba mbona tunakutana na uwepo wa Mungu, lakini nakwambia kama uovu usingekuwepo ungeshangaa Mungu akifanya mambo makubwa, ungeshangaa Mungu akitutokea kwa viwango vikubwa, lakini kwa sababu ya michanganyo ambayo ipo ndani ya kanisa inadhoofisha nguvu ya Mungu.